Ndiyo, ni mapya ambayo yanaendelea kuibuka mtazamaji kunako ulimwengu wa matukio burudani. Mtuangazie leo kunani. Jina langu ni Official Rose D, hii ni Bio Media. Usiache kusubscribe, kushare, kulike, lakini pia usiache kucomment, kufuatilia taarifa mbalimbali kila wakati. Watu wanasema KAJALA anatumika kwa maslahi ya mziki wa Harmonize bila kujijua. Siri yafichuka, Harmonize bila KAJALA hamna kitu. Karibu sana mtazamaji. KAJALA ni kama silaha ya maangamizi ya Harmonize kwenye muziki. Harmonize alipoanza kuzama penzini kwa KAJALA, alitoa wimbo uitwao Mtaje, ikaja kuwa ngoma kali zaidi kitaa. Lakini vikombe vilipogongana akatoa nyimbo itwayo Vibaya, ngoma ya maumivu lakini ikalia hadi kwenye viwanja, penzi likanoga tena akatoa Nitaubeba, watu wakamsaidia hadi kubeba misalaba kitaa. Sasa penzi likayumba tena akatoa Wote na Single Again. Hapa ni kama Konde alizaliwa upya. Penzi limerudi kwa kasi ya 7G unaambiwa. Ametoa balaa jipya wewe. Hii ndio maana halisi kwamba ukitaka kupata hit song kwa Harmonize, wewe mpige tukio au mpende tu wadau. Wameunga mkono pia mjadala huu wa Harmonize na KAJALA kwa kutoboa siri iliyojificha nyuma ya pazia kuwa Harmonize bila KAJALA si kitu. Ndio maana pia kila wanapoachana anamrudia kwa sababu mwenyewe akashagundua kwamba mziki wake ya Harmonize upo kwenye mabega ya KAJALA. Lakini KAJALA ni kama bado hajaligundua hilo kuwa anatumika kwa maslahi ya kimuziki wa Harmonize. Kipindi walipoachana Harmonize, kila nyimbo alizokuwa anatoa hazikuwa zinaenda kabisa. Lakini pia wasanii walimkimbia akiwemo bidada Angela na wasanii wake wengine. Sasa unaambiwa hata show Harmonize kupata ilikuwa ngumu sana. So kiufupi Harmonize alifulia. Lakini toka amemrudia mwanamama KAJALA ni kama gari limewaka. Kaachia ngoma kali, imetembea na mpaka alipata show pia South Africa. So kiufupi muziki wa Harmonize unabebwa na uwepo wa mwanamama KAJALA. Na Harmonize pia kashalijua hilo, lakini KAJALA yeye ni kama bado hajashtuka game. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wakizani kwamba KAJALA anamchuna pesa Harmonize na kumfilisi, majibu yao ni kwamba KAJALA ndo chanzo cha mafanikio ya muziki wa Harmonize. That was pia Harmonize kamganda kinoma noma. Harmonize ndo anapata kipato zaidi kuliko hela anazompa KAJALA, kama kamhonga vile. Sasa nini maoni yako mtazamaji wa Bio Media? Ni kweli KAJALA ndo chanzo cha kipato na kuhiti kwa muziki wa Harmonize, au Harmonize anachuna na KAJALA? Hii iko vipi hii? Hope umeweza kuenjoy. Mimi natamani kuona maoni yako tu tuweze kulifahamu ile kwa kina zaidi. Bio Media, usiache kusubscribe, kushare, kulike. On the microphone ni Official Rose D.